Vodacom, kazi ni kwako.
Poplan Herbal Clinic, suluhisho la matatizo yako yote ya uzazi.
Nilikuwa naongea na B Dozen pia akasema alikuwa amehang na wewe kwa muda fulani mfupi, akakutana na Peter wa P Square mkiwa pamoja. Peter wa P Square akakwambia usifanye tena collab sasa hivi Afrika.
Ano aliniambia nipunguze baadhi ya collab upande wa kule nyumbani kwao. Kanambia nilikuwa nimefanya baadhi ya collab, so nisi kwa sababu akaniambia juu kama sisi P Square tuna collab chache ambazo zinahesabika, lakini ukiwa tu uwe, yani ukiwa na collab chache pia inakuwa inasaidia, japokuwa collab nyingi pia zinasaidia, lakini collab chache pia zinasaidia. So naangalia sana. Kanambia, akasema akini, akanambia so far collab nilizozifanya zinafanya vizuri na nimejua kuchagua vizuri pia, kama ananipongeza kwa jinsi nilivyoweza kuchagua, ni sikukurupuka kurupuka kufanya fanya tu. Akanambia so niwe makini pia. Yeah.
Last time tuliongea uliniambia ulikuwa unafuatilia mambo yako, malipo yako ya ringtones ama caller tunes kwa Nigeria. Bado inaendelea?
Yeah, niko nimeanza kuwa napokea baadhi tofauti tofauti, lakini pia nataka kuhakikisha na kuwa kubwa zaidi kwa sababu sasa hivi nataka niingie nchi hadi nchi kuhakikisha yani isimamiwe ipaswavyo. You see, kwa sababu nyimbo zetu zinakuwa zinachezwa sasa zinafika sehemu tofauti tofauti. Hata zile nyimbo za zamani huwezi kuamini zinaanza kuingia ingia. Mtu mwingine anaweza kaona na kutumia eti kwenye WhatsApp kutoka nchi tofauti, nyimbo yako inaipenda. Fikanga nyimbo ya zamani unaona oh, bana. You see, so kufuatilia na sio tu kufuatilia bali kuiweka kibiashara zaidi, iwe kiuhakika, isiwe tu kama unasikia bwana nyimbo zako zinauzwa labda Angola. So iwe kabisa kiuhakika, unajua kabisa fulani anaingiza hela zangu zinaingia sehemu fulani.
Kuna sehemu gani za Afrika ambazo umepata mialiko ya kwenda kuperform sasa hivi au wasanii wanakupigia wanataka collab?
Ni nyingi, sio mnafiki. Nimepata Zimbabwe, Zambia, Malawi, Ghana, Nigeria pia nitakuwa na performance pia nafikiri mwezi wa 12. Togo nilikuwa nazungumza sasa hivi na Bostara ananiambia kwamba kuna jamaa anataka tukufanya show Togo. Sehemu tofauti tofauti kiukweli.
Okay.
Kongo sasa sometimes zinakuja, lakini nakuwa na kazi nyingine ambazo siwezi kuziacha. Lakini nafikiri baada ya hii nitakuwa na tour, naamini inshallah nitakuwa na show nyingi za nchi tofauti tofauti Afrika ambazo sijawahi kufika na nilikuwa nimetamani sana kufika. Mfano kama juzi kulikuwa kuna kwa sababu show inapokuja wanavyo bargain bei, mimi sihusiki katika kubargain bei, management na bargain bei, afu mwisho siku nani labda inani concern na kama inanihusisha kama kuna show hii tume bei hii vipi, baridi tuchukue au sio? So baada hapo tunaambia bei fresh au fresh, tuna discuss wote, sio kama mimi tu ndo naamua, uongozi mzima unakuwa unaamua kama hii fresh. Na show tunakuwa tunaangalia kama show nyingine huwezi kuchaji bei kubwa kulingana na ina impact gani, labda ina maslahi gani, wakati mwingine sio maslahi pesa tu. So nafikiri kwa kuna show ya sijui Malawi na Zimbabwe nafikiri ya tena tulikuwa tukasema kwa mzee nani yule mshikaji wake Obama.
Mugabe. Yeah.
Yeah, so liko Zimbabwe na sijui Malawi au Zambia, kitu kama hicho. Yeah.
Okay. Sasa hivi kwa ratiba yako ilivyo tight, nyumbani unakaa siku ngapi za wiki?
Napata tabu sana kiukweli. Kwa mfano kama ukiangalia last month ilikuwa tabu, nilikuwa nimekuja South Africa nimekaa kwa takriban wiki 3. Baada hapo nikarudi Tanzania nikakaa siku moja, nikasafiri tena nikaenda Nigeria nikakaa wiki. Nikarudi Tanzania nimekaa kama siku 3, nimekuja tena South Africa. So inakuwa ngumu, na unajua mimi na familia na nishazoea sana kukaa na familia yangu na nini. Lakini sometimes kwa sababu hata nikisafiri nawasiliana sana na mama, namwambia najua unanimiss mimi niwe nyumbani, lakini unajua natakiwa nifanye kazi na hivi vitu nimekuwa nikimuomba Mwenyezi Mungu anisaidie muda mrefu nifanikishe, so wacha nifanikishe, tutapumzika baadaye.
Kuna ile collab nyingine ya international ambayo ya international artist ambayo ilisemekana inatoka kutoka kwako wewe.
Kabisa. Ya iko nafikiri process za mwisho mwisho. Unajua ubaya wa vitu vya kazi za Wamarekani, kuna tatizo katika unapotoa nyimbo wao kupromote. Sijui kwa nini management zao zinaweka ugumu. Sasa swali nafikia kwa hapo kwamba vitu vinawekwa kuwa sawa, kwamba sio nyimbo inatoka tunaweka sisi ndio tuna promote au promote au tweet au post, inaumiza. Naona sasa kwa faida yake nini? Zuri kama vile umeona amefanya Wizkid na Drake, umeona Drake pia amepost kabisa kuonesha kama ana support kazi za Afrika. So kuna vitu fulani viko vinamalizwa malizwa. Tutaki kuonekana tunafanya nyimbo alafu mwisho wa siku unaonekana unashoboka yana hata habari yana. Wengine hata video wanakataa kufanya. Yeah.
Okay. Lakini kwa hiyo mkataba wenu mmeweka kipengele kwamba yeye ni lazima promote.
Ni ngumu kuzungumza mkataba wetu, lakini Sisi yani tunataka iwe hivyo, hatutaki maswala tunataka tufanye nyimbo na mtu alafu mara eti afanye chochote, hata sio kila siku, hata tweet mara moja tu. Kwa sababu sisi tunachotaka namna kufanya kazi na msanii wa nchi fulani, nchi fulani itambue muziki wetu, itambue uwepo wa msanii fulani na aanze kufuatilia kazi zake. Anaposhindwa kusupport haiwezi kutambulika, tutakuwa tumepoteza hela bure. Yeah.
Ulishinda tuzo kwenye tuzo za Kili, lakini haukupost chochote. Imezua maswali mengi zaidi. Unaweza kutuambia ni kwa sababu gani haukupost chochote?
Sikuomba kula sasa kwa niliposti kama nimeshinda. Easy like that.
Okay, sawa. Kwanza ile collab ya Mafikizolo mlifanya long time sana ilikuwa.
Kweli Mafikizolo kuna kitu ambacho wako na kiplan sasa hivi, kwa sababu wamekuwa kimya kwa muda mrefu najua. Na najua wale ni watu ma legend, mimi naitwa wale. Ina maana hataki kufanya kitu mradi kitoke tu, lakini wanataka kutoa kitu kipikwe vizuri. So kuna kitu anamalizia malizia kabla ya kuiachia nyimbo. Inawezekana kawa hiyo ndio inaanza au nyingine inafuata kabla hiyo.
Sawa sawa. Una ngoma mpya sasa hivi inatoka au unatarajia kuitoa yoyote? Maana najua unazo nyingi.
Kweli bado kidogo najua Nana inakuwa inafanya vizuri, na the more days goes na ndio inazidi kufanya vizuri Afrika zaidi. So tunasikilizia, unajua unakuwa na nyimbo ambazo ushazikamilisha zimekaa ndani, unaangalia upepo wa timing unaenda vipi. Ukiona kitu kimewaka vizuri unaweka hapo hapo, ukiona kama gari speed inapungua kidogo unaweka nyimbo, kama unaona bado inaendelea vizuri unasikilizia kwanza. Lakini so far naona watu wamepokea vizuri na nawashukuru sana sana.
Okay.
Lakini pia huwezi kuamini sikuwa nyimbo ambayo naitaka hata kuitoa kabisa.
Kwa nini?
Sijui, sikuwa naikubali.
Okay. Sawa sawa.
Sababu mimi nishazoea nyimbo za kunungunika, za mapenzi, za nini, unajua. Ile nyimbo ilikuwa imekaa kama masala masala kama namba 1 ilivyo, yani kama ya utani utani hivi, lakini kumbe ndio nyimbo ambayo watu wanazipenda sana Afrika katika soko la international. Yeah, so nikajua tu kama nyimbo bado inaweza kanapenda huko, sio nyumbani. Du, kumbe nyumbani ndio watu wamechizika nayo kabisa yani. So nawashukuru sana. Niko na still tengeneza nyimbo nyingi tofauti tofauti, design tofauti tofauti ambazo najua ni kali.
Okay. Sawa sawa. Ulionekana uko studio na producer Manek, mmemaliza kila kitu?
Yeah, tumemaliza tofauti zetu na Maneke. Tumetengeneza juzi, tumetengeneza nyimbo mpya kali sana. Unajua mimi nikifaga nyimbo na Maneke inakuwaga kali sana, hususan ikiwa ya mapenzi. Inakuwa kali sana kwa sababu ana vinanda vyake fulani vya feeling, anajua anavyopiga midundo yake ya feeling. Nikizungumzia Maneke nazungumzia mtu ambaye ametengeneza nyimbo yangu kama Ukimuona, Mawazo, Chanda Chema, ya nyimbo tofauti tofauti. So anajua sana yani kutengeneza muziki ya masikitiko, yani ya maumivu. Yeah.
Okay. Sawa sawa. Kwa kumalizia kabisa, wewe ni bingwa wa kuandika nyimbo za mapenzi. Huwa unaingia kwenye simu ya mpenzi wako kusoma message, kuangalia vitu mbalimbali, pictures?
Hiko ni kitu cha kwanza ambacho siwezi kudiriki kabisa, yani sidiki kwa sababu namjua ni binadamu.
Yeah.
Unajua sometimes ukizingatia naye ni mtu maarufu, so sometimes watu wengine wanakuwa wanamsumbua, anafanya nini, anaweza kukuta na vishawishi sometimes akamjibu mtu. Sasa akamjibu mtu tu kama kaitikia tu poa, kwangu mimi kikanikwaza kwa sababu nampenda, kwa ikaniumiza. So sitaki kabisa kushika simu yake. Simu yangu mimi haina password, haina chochote, naiachaga tu, lakini nafikiri naye ni mtu wa design hizo ambaye hataki kabisa kudiriki kushika simu yangu. Yaani simu zinaleta ugombanishi sana. Kwa mimi simshauri mtu kushika simu ya mpenzi. Yaani mtu kana cha muhimu tu kuzingatia kama anakupenda na kujali na kuheshimu na umuone na hivyo vitu. Lakini kwenye simu yake mwache afanye chochote anachokijua yeye.
Okay.
Yeah.
Bwana, mimi nakushukuru sana Diamond, asante sana kwa kutupa exclusive interview kwenye AyoTV, millardayo.com, Countdown ya Amplify na Clouds FM Top 20. Kuna cha kumalizia?
Cha kumalizia tu labda niwashukuru sana watu kwa kuzidi kunisupport sana, niwashukuru sana, asanteni sana. Niko na kazi nyingi sana. Mimi na nyinyi mkataba wetu ni nyimbo na kazi, na kazi kali, projects nyingi. Inshallah tutakuwa tuna video production, lakini tutakuwa tu focus kushoot production za nyimbo. Hapana, tutakuwa tunafanya tu events, production za maharusi, mashughuli, events tofauti tofauti, ndo production yetu TV itakuwa hivyo. Pale tutakuwa pia tuna kufanyika photoshoot, kwa sababu tuko na photoshoot pale, photo studio pale hivyo, na hiyo tunakuwa tunafanya kwa sababu ya maceleb tofauti tofauti, lakini pia na harusi na shughuli tofauti tofauti.
Okay.
Kuna vitu vingi sana. Pia tutakuwa tuna manage social networks za baadhi ya kampuni na watu maarufu tofauti tofauti ambao social networks zao wanataka zimenejiwe pale page zao, mfano kama Twitter, Facebook, Instagram, wanataka ili wapate more followers, na wanataka watu waendeshie account zao pia tunakuwa tunafanya hivyo. Japokuwa ishaanza sasa hivi watu wanafanya matrial, unajua hii, kwa sababu huwezi kukurupuka utangaze alafu hujajipanga. Trial tofauti tofauti hivyo tutakuwa sababu kama tukiwa tunafanya events mfano kama harusi, tunakuwa tuna full package, MC, sound, sijui kupamba, hadi vyakula, kila kitu yani hadi hatari.
Unakaba kila mahali.
Yeah, kila sehemu.
Eh bana, lakini sasa hivi Tanzania mtu akihitaji wewe uwapie kwenye party yake au kwenye event yake anakulipa?
Kwa pia analipa. Unajua usanii sio tu kwenda kuimba. Kuna msanii na kuna celeb. Unaweza kuwa msanii usiwe celeb. Unaweza kuwa unaimba lakini haujakuwa celeb. Celeb sio kwa Kiswahili ni kaje, mimi sijui mwenyewe nimejua hivyo celeb nimeisikia.
Mtu kama maarufu wa star.
Unaweza kuwa msanii na ukawa maarufu. You see, like so unapokuwa maarufu kazi yako ni appearance. Kuna wengine unajua waimbi lakini mtu anaweza kafika sehemu akalipwa kwa sababu kaenda tu pale. So namshukuru Mwenyezi Mungu kanijalia kuwa msanii ambaye naweza nikafika sehemu nikaimba, lakini pia naweza nikafanya appearance tu na nikapata riziki. Unajua nikifika pale watu wengine wanaridhika wakimwona tu Diamond watoto zao kupiga picha na vitu fulani, unajua. Yeah.
Bob Junior alikuja TZA kwenye studio za Millard Ayo, nikafanya naye exclusive interview, akaeleza jinsi ambavyo aliamua kupatana na wewe, alipata comments nyingi sana za kumpongeza. Hem, niambie kwanza.
Yeah, kwanza kabisa alinipigia simu Tale na tukaonana na boss Tale, akanambia hakikisha tofauti zenu mnazimaliza na Bob Junior kwa sababu sioni sababu nyinyi kuna tofauti. Hai make sense, haiki faida yoyote. Yaani nikaona kweli sasa tunagombania nini? Lakini upuuzi. Kweli basi tukazimaliza tofauti zetu. Na nafikiri pia kuna project ambayo inakuja. It's just to me nimekuwa niko na kimbia kimbia sana, lakini soon kuna project ambayo itakuja na mimi na Bob Junior. Na nafikiri watu watapendezewa nayo sana, itakuwa ni nzuri. Unajua mimi nikifanya kazi na Bob Junior mara nyingi, yani kama nikirusha jiwe kwenye kiza sikosi. Na uzuri yeye itakuwa sio tu nyimbo, ataproduce na ataimba pia. So itakuwa tunaimba pamoja na atakuwa ameproduce yeye, na mimi nitakuwa na nyimbo moja ambayo itapendwa kusikiza na watu wengi sana, itakuwa nzuri, itakuwa ringtone zao na nyimbo yao ambao wanalala nayo wakilala.
Subscribe kwenye YouTube ili uwe karibu na kila stori za AyoTV zinazotoka. Usisahau pia kukaa karibu na Millard Ayo kwenye Facebook, Twitter na Instagram. Facebook.com, Twitter.com pamoja na Instagram.com/MillardAyo. Usisahau pia kutembelea millardayo.com kwa stori mbalimbali, picha na mengine yote ya Tanzania na nje ya Tanzania. Zote unazozitaka ziko TZA, millardayo.com na AyoTV. AyoTV pia inapatikana kupitia tanzaniabox.com, tanzaniabox.com. Hapo utakutana na video zote za kila siku kutokea AyoTV.